Bwana Bongo, kuna baadhi ya watoto wa mastaa ambao wamebarikiwa sana ngozi zao, wanaonekana vizuri na ukiwatazama unasema mashallah, hapa kuna watoto ambao wamepatikana, na sio ngozi zao tu, hata sura zao ni nzuri, wana muonekano mzuri pia, na wanapenda sana fashion. Vitu vya fashion ndivyo ambavyo vinawafanya waendelee kuonekana vizuri na wapendeze sana. So miongoni mwa hao watoto wa mastaa ambao wanapendwa na watu wengi na ngozi yake imekuwa ni kivutio kwa baadhi ya watu ambao wamemfollow na mashabiki zake ambao wanamfuatilia ni huyu mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo, anaitwa Baby Fancy. So Baby Fancy rangi yake ukiangalia vizuri unaweza kusema ni rangi ya baba yake, kwa sababu ni mtoto fulani hivi ambaye ana rangi ya maji ya kunde, sometimes anaonekana kama na weusi fulani hivi, lakini ukichunguza vizuri hiyo ngozi yake unaona kabisa hapa kuna ngozi ya Hamisa Mobetto ambayo inaonekana kwa mbali, unaiona kabisa ngozi ya Hamisa. Na ukimtazama vizuri pia Baby Fancy unaona ni mtoto ambaye amefanana na mama yake kwa asilimia kubwa sana. Mdomo wake, macho yake ni macho ya Hamisa kabisa, na hiyo video ambayo inaonyesha kwa pamoja unaweza kuona vizuri kabisa kwamba hawa watu wamefanana big time, ya wamefanana kwa asilimia zote kabisa, na ngozi yake ni nyororo sana. Sio mtoto ambaye anapostiwa akiwa amewekwa filter, anapostiwa kawaida tu na ngozi yake bado inaonekana nzuri, lakini pia ni mtoto ambaye anapendeza kwenye seli yoyote ya nguo na rangi yoyote ya nguo, kutokana na ngozi yake ina support rangi yoyote ya nguo, na ndio maana amekuwa ni mtoto ambaye anapendeza sana kwenye style yoyote ile, na ndio maana amekuwa ni mtoto ambaye anapenda sana fashion kutokana na ngozi yake na mwili wake unang'aa na unaonekana vizuri sana. So baada ya kumtazama Baby Fancy, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapo tunaenda kumtazama Sonia Monalisa kaingia kwenye list yetu pia. Huyu ni mtoto wa Monalisa na yupo Denmark kwenye masomo, kama nitakuwa sikosei, kama sio Denmark basi ni Istanbul, na sehemu ambazo hopefully alikuwa anasoma huko, na anafanana sana mtoto wa Haji Manara yule, na ni mshikaji wake pia. So ukiwatazama hapa mama na mwana, unaona kabisa kwamba Sonia kafanana na mama yake kwa kila kitu, yani kuanzia ngozi, sura, pua, mdomo, wamefanana sana. Vitu ambavyo vinawatofautisha, unaona sura ya Monalisa inaonekana kidogo age imeenda, na Sonia yeye anaonekana bado ni mtoto mtoto. Ni age fulani hivi ya kina Abigail Chams, ya kina Paula Kajala, miaka 20, miaka 21 ndio miaka ambayo anayo huyu bidada. So ukimtazama vizuri Sonia unaona kabisa ile black beauty inaonekana kwake, African color unaiona kabisa, na miongoni mwa watoto wa mastaa ambao hawapendi kutumia filter na wakiposti wanajiposti kama walivyo ni huyu mtoto wa Monalisa, anaitwa Sonia Monalisa, na ana rangi nzuri sana huyu mtoto, ana rangi fulani hivi ya ni Caribbean girl unaweza ukasema hivyo, yani kuna namna anaonekana vizuri kabisa, na ni mtoto ambaye amekuwa anapenda sana fashion since yupo mtoto mpaka leo hii. Ukimtazama vizuri kuna fashion ambazo anapenda kuzivaa, lakini unyamwezi ndo ambao yeye anauzingatia sana. Lakini pia seli yake ya nywele ni ya kitofauti, anazitunza sana nywele zake na zina grow vizuri. Ukizitazama unaweza ukaenjoy, yani ukawa unazitazama tu nywele zake siku nzima na utazame kitu chochote. So kila kiungo ambacho kinaonekana kwenye mwili wa Sonia Monalisa unaona kabisa kuna uzuri na utofauti ambao upo ndani yake. Wangekuwa watoto wengine labda angeanza kutumia product za kubadilisha rangi yake ya ngozi na kwenda kwenye rangi nyeupe, lakini yeye ameikubali rangi yake nyeusi na anaonekana vizuri, anaonekana vizuri big time yani. So tumemtazama Sonia Monalisa ambaye ameingia kwenye list yetu, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Zuri wa Pili pia ameingia kwenye list yetu. Huyu ni mtoto wa Nikki wa Pili, na hapa juzi tu ilikuwa ni birthday yake na alipostiwa na babake, na kule ndiko ambako tuliona huyu mtoto ana rangi fulani hivi OG kabisa, rangi yake haiongopi. Amechukua rangi kutoka kwa mama yake na baba yake pia Nikki wa Pili. Unajua wale wote wawili wana rangi fulani hivi amazing kabisa. Ukitazama rangi ya Nikki wa Pili iko vizuri sana na rangi ya mama yake kama unavyoiona.
Iko vizuri, lakini kwa asilimia kubwa Zuri wa Pili amechukua rangi kutoka kwa mama yake na kuna namna anaonekana vizuri sana sana sana. So ukimtazama Zuri wa Pili unaona ana weupe fulani hivi ambao hauchoshi. Unajua kuna weupe ambao unakuwa unachosha sometimes kutazama, lakini weupe wa Zuri wa Pili unang'aa kwenye nguo yoyote na unang'aa kwenye mazingira yoyote ile, na ndio maana hapa alivaa zambarau na ilimtoa, ilimkaa vizuri kabisa kutokana na rangi yake. Unajua zambarau ni rangi fulani hivi ambayo inawakataga watu wengi sana, yani wakivaa rangi ya ngozi na rangi ya mavazi inakuwa haisupport, inakuwa haifanani kabisa. Lakini Zuri wa Pili alipendeza kinoma noma, alipendeza big time, na rangi yake ilionekana vizuri sana na ngozi yake inang'aa mno, yani ni miongoni mwa watoto ambao ngozi zao zinang'aa vizuri sana. So I don't know, labda ni kuna product ambazo anazitumia zinamfanya endelee kuonekana vizuri na kung'aa, au ngozi yake tu ndio ipo hivyo. Unajua watoto wanakuwa wana rutuba fulani hivi mwilini, na ndio maana ngozi zao zinakuwa zinaonekana vizuri sana sana sana. So Zuri wa Pili ameingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo, ni miongoni mwa watoto hao mastaa ambao wanapendeza sana. Baada ya kumtazama Zuri, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Maira Mane, mtoto wa Gigy Money, ameingia kwenye list yetu, na yeye pia ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao wanapendeza sana na rangi zao ni rangi fulani hivi amazing kabisa, na yeye amechukua rangi kutoka kwa mama yake Gigy Money, na muonekano, nazungumzia sura, amefanana sana na babake Moje yule wa Clouds FM, ni babake, and of course ndo ambaye amefanana naye kinoma noma, yani kafanana naye big time. So ukiutazama vizuri muonekano wa Maira Mane unaona kabisa huyu mtoto ana ngozi fulani hivi natural kabisa, ngozi ambayo haina mambo mengi, ngozi ambayo akivaa style yoyote ile ya nguo inamkaa na inampendeza vizuri na anaonekana hata kwenye giza yani. Na hapa aliwekwa filter tu kidogo, lakini unaona namna ambavyo aling'aa na namna ambavyo alikuwa anaonekana vizuri sana. So Maira Mane ni miongoni mwa watoto ambao wanang'aa na wanaonekana vizuri big time yani. Mimi napenda muonekano wake bwana, anaonekana vizuri sana, si ndio? So baada ya kumtazama Maira Mane, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Paula Kajala kaingia kwenye list yetu pia, na Paula ni miongoni mwa hao watoto mastaa ambao wanazungumziwa sana kuwa na ngozi nzuri na rangi nzuri pia. Amechukua kutoka kwa mama yake Kajala Frida na anafanana naye kwa vitu vingi sana. Ukimtazama unaona uhalisia ambao watu wengi wanauenjoy kutoka kwake, na ndio maana Marioo aliamua kuichagua hii kala ya Paula Kajala. Na watu wengi wanajiuliza atakapotoka mtoto wake itakuwa vipi, kwa sababu Marioo ana ngozi nzuri na Paula pia ana ngozi nzuri. You can imagine itatoka kitu cha aina gani hapo, si ndio? So Paula Kajala ana sifa nyingi na ukimtazama unaweza ukaenjoy kwa vitu vingi sana, lakini leo tuangalie tu ngozi yake namna ambavyo inaonekana, kwa sababu ana ngozi ya kipekee na ngozi ya kitofauti sana. Na Paula ndio ambaye anatufungia list yetu siku ya leo kati ya hao watoto wa mastaa ambao wamebarikiwa ngozi nzuri sana hapa Bongo. Wakati mwingine tena, make sure subscribe and turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Till next time, bye bye.